Basi wapendwa, karibuni tena katika somo la siku ya leo, na ningependa tuweze kuzungumzia kazi mbalimbali ambazo huwa zinafanyika. Basi ningependa kuwasalimu hamjambo, binuru, alamsiki, masharkeri, mwambaje jameni? Mtaweza kufanya utafiti kama mkuweza kulipata katika somo lililopita. Hizo salamu ningependa kuwapa kama kazi ya ziada, kazi ya nyumbani, ili muweze kuyatafakari hayo. Basi ningependa tuweze kuanza kipindi cha leo nikiwajulisha mimi mwenzenu nayeitwa Munyua, mwalimu wa shule za msingi, na ningependa kuanza kwa wimbo wa watoto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya mwalimu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya mwalimu. Basi ningependa tuzungumzie kazi mbalimbali. Kazi ya kwanza ni kazi ya daktari ambayo inaitwa udaktari. Basi kazi ya daktari ni ya kutibu wagonjwa. Daktari ndiye anaye vichunguza vipimo na kuweza kupata una ugonjwa gani ili aweze kukuandikia dawa. Na akisha kuandikia dawa basi unaenda kutibiwa ama kupewa dawa na muuguzi. Basi muuguzi au nesi ni mhudumu wa hospitalini anayetunza wagonjwa, kuwapa dawa jinsi ambavyo daktari ameweza kuzinakili. Kazi ingine ambayo ningependa tuweze kuzungumza ni kazi ya utingo. Utingo ndiye kwa lugha ingine anaitwa conductor. Naye conductor kazi yake ni kuzikusanya nauli, kukusanya nauli kwenye safari. Ndiye anayeitisha wateja ama abiria pesa kwa sababu ya usafiri. Basi pia ningependa kutaja abiria naye. Abiria ni mtu ambaye anasafiria kwenye vyombo vya usafiri kama vile gari, ndege, meli na kadhalika. Ningependa pia tuweze kuzungumzia juu ya nahodha. Nahodha ni dereva anayeendesha ndege. No, sorry, nahodha ni dereva ambaye anaendesha meli. Nahodha huendesha meli kwenye bahari. Na pia ningependa kutaja kazi ya rubani. Rubani naye, rubani ni mtu ambaye ana ujuzi wa kuendesha ndege angani. Pia ningependa kuzungumzia juu ya ualimu. Ualimu ni kazi ya kufundisha, na mwalimu ni mtu aliyehitimu kuweza kufundisha wanafunzi kwenye shule za msingi, shule za sekondari na pia vyuo vikuu. Mwalimu mkuu ni mhudumu anayefanya kazi shuleni, anayesimamia na kuiongoza shule. Dereva ni mtu ambaye anaendesha magari mbalimbali. Topasi naye ni mtu ambaye ameajiriwa ili kuweza kusafisha vyoo na pia kuweza kusafisha barabara. Kazi ingine ni kazi ya urais. Rais ni kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ili kuweza kuiongoza nchi. Kazi ingine ningependa kuzungumzia ni ya mtu ambaye anaitwa mkufunzi. Naye mkufunzi huyo ni mwalimu wa vyuo vikuu hasa vinavyo toa diploma. Kazi ingine ni ya mwanasheria, na mwanasheria naye ni mtaalamu wa mambo ya sheria.
Huyo ndiye ako na ujuzi wa kwa sababu amesoma mambo ya sheria na kwa hivyo anaweza kuelewa jinsi ambavyo sheria inasema. Basi kazi ingine ni ya hakimu. Hakimu ni mtu ambaye ameajiriwa hasa kwenye koti ambaye huhusika na kusikiza mashtaka na pia kukata kesi mahakamani. Kazi ingine ni ya baharia. Baharia ni mtu ambaye hufanya kazi kwenye vyombo vya majini kama vile merikebu, kama vile dau na pia meli. Pia ningependa kuzungumzia mtu ambaye anaitwa tabibu. Tabibu ni mtu ambaye ana elimu ya kutibu watu, anaweza kutibu, anaweza toa tiba. Kuna mfanyikazi mwingine anaitwa tarishi. Tarishi naye kazi yake ni mtu ambaye anahudumu ofisini. Wakati mwingine anaweza kuandika barua na kuzipeleka kwa niaba ya ofisi. Ningependa pia kuzungumzia mtu ambaye anaitwa mkulima. Naye mkulima, wengine tunadhani kazi ya mkulima, kazi yake ni kulima tu, lakini ukweli wenyewe ni kwamba mkulima ni mtu ambaye anafanya kazi ya kukuza mimea na pia ana kazi ya kuwafuga wanyama wa nyumbani, bali si wanyama wa porini, kwa sababu kuna aina mbili ya wanyama. Kuna wanyama wa nyumbani na wanyama wa porini. Kwa hivyo mkulima ni mtu ambaye hufuga wanyama wa nyumbani na pia hutunza mimea. Askari ni mtu ambaye analinda nchi, ni mtu ambaye ameajiriwa na nchi ili aweze kuilinda. Na kuna pia bawabu. Bawabu naye ameajiriwa ili aweze kulinda nyumba za watu na pia kulinda lango. Mzalendo ni mtu anayependa nchi yake. Kinyozi, ningependa tuweze kuzungumzia kinyozi. Kinyozi, wengine wanadhani kinyozi ni kile chombo cha kunyoa, lakini huyu ni mtu ambaye anafanya kazi ya kunyoa watu nywele. Ningependa pia kuzungumzia mtu ambaye anaitwa seremala. Seremala ni mtu ambaye anafanya kazi, ni fundi ambaye anafanya kazi akitumia mbao, yeye hujenga nyumba na pia hutengeneza fanicha. Kuna mwingine anaitwa muhunzi. Muhunzi ni mtu ambaye anafanya kazi ya kutengeneza vyombo akitumia chuma. Kuna mtu mwingine anaitwa mwashi. Mwashi, kazi ya mwashi ni kujenga nyumba za mawe. Na jambo la mwisho ningependa tuweze kuzungumzia mchuuzi kwa leo. Mchuuzi ni mfanya biashara ambaye anafanya kazi ndogo ndogo, wakati mwingine anabeba vitu ama bidhaa anavyouza kwa mkono wake ili akaweza kuwauzia watu. Na kwa hivyo wapenzi, ningependa tuweze kukomea hapo kwa leo. Asante kwa wale ambao wanaendelea kusikiza chaneli hii. Channel ambayo imeweza kuwa ya faida kubwa sana kwa sababu inawasaidia wanafunzi wa tabaka mbalimbali ama wa sehemu mbalimbali kutoka chekechea kwenda shule ya msingi, shule za sekondari, na pia walimu na wazazi wameweza kufaidika kupitia chaneli hii. Ningependa muendelee kuisikiza na pia muendelee kuniombea ili niendelee kufanikiwa, niweze kuwaletea hekima, niweze kuwaletea maarifa mengi ili tuweze kuwa weledi wema wa Kiswahili. Na kwa hayo machache na kutakia siku njema. Kwa heri, kwa heri ya kuonana. Asante.